So wamekutana na sisi. Ikabaki sasa ni Morife ilie. Muri yangu si ameangalia hivi nyuma ameona manjege na hadi anipeleki na rada. Yes, ameepa. Hiyo masaa anaangalia hivi nyuma au manjege wakakuwa washafika. Hiyo masaa washafika, hiyo masaa jo nimeona hata ni epa. Masaa naepa nimepigishwa bamba karibu tano sita. Nimeona jo Black jo atanibakisha. Kabidi jo nitulie kwanza nisikie rada ni gani. Nimetulia hivi. Black Jo amejaa noma, ilikuwa yenyewe anibakisha. Sawa, na hiyo robbery ya kwanza inda ilikuwa nibakisha na hiyo. Unasikia amenikuta tena mara ya pili. Amekasirika kwanza hadi hataki kusikia, hadi hataki kuambiwa. Sawa. Ambia lala chini, lala chini. Amenikanyagia kwanza chini kichwa. Walai nimejua leo, walai na leo Black Joe anipachukishi, walai nikaa nimemzoea. Sawa. Black Joe unasikia hadi Probox iliogopa hadi kuingia hadi bonde. Ilibidi Joe isimamie hapo Chula. Joe nitembezwe kutoka bonde hadi Chula. Sawa. Juani bonde kuna tension iko juu, watu ni wengi. Kanambo jo ameshikwa na Black kidogo uliwe nini nini, tension imejaa hivi, watu ni wengi. Sawa. Nasikia hadi nikiwa stenje, njege jo akiingia ni mimi tu. Ati wewe ndo Kanambo, wewe ndo mnaiba juu jaruduko juu mkidunga watu visu, eh? Mtajua leo tunaenda kuulia Karura vile tunauanga hao wengine. Walai najua guy, walai mi life yangu imeishia tu ah. Mimi hapo hivyo nienda najiongea, inabidi jo nimesukumwa wapi sasa? ACTC Mkamiti jela ya watoi.
Hello guys, welcome to Tales by Titus 254. Hadithi haziishi, hadithi zinaanza moja kwa moja na kupeleka hadi mitaa ya mabanda, na leo hii na kupeleka Mathare, mahali ambapo kunajulikana kama Kosovo next to Nigeria. Leo hii niko na riba ambayo nataka uisikize. Hii leo tunaisikiza ni story ambayo ina deal na kila cop na ambaye ni victim, ambaye alikuwa in crime, alikuwa so notorious, ameoniwa mara kadhaa. Alioniwa mara ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, ikawa kwamba aweze kumalizwa, lakini anasema kwamba Allah alimsaidia, na leo hii ni kijana ambaye amereform na wako na kundi lao kubwa tu ambalo wamejitengenezea ili waweze kuita vijana wengi waweze kuwa join kwamba waache crime na kujoin lile kundi kuweza tu kudhihirisha kwamba wamereform na wanaweza saidia community. Leo hii niko naye, sitaki kuongea mambo mengi. Kitu cha muhimu, make sure kwamba una like, una comment, alafu una share show. Alafu pale chini kidogo enda kwa ile subscription button, subscribe. Alafu pale chini tena eka notification bell ikuwe on, manake hadithi kama hizi hazifai kukupita. Singi kwenye riba, karibu.
Kwa majina naitwa Kanambo Mgaza, jina ya area.
Na jina kamili yako?
Jina langu kamili naitwa Josphat Nguru Karanja.
Umesema ile ya kwanza ni
Kanambo Mgaza.
Maybe to introduce to jina Kanambo Mgaza. Hii jina ni jina inatokana na nini?
Hiyo jina hiyo ilitoka kwa anko yangu fulani, alikuwanga tu ni gang tu kama mimi.
Oh.
Lakini ni vile hizo day nilikuwanga mtoi bado, na yeye ndo alikuwanga boy mbigi. Ndo anatuangalia kwa hiyo boma.
Okay. So bro, life pale home ulizaliwa wangapi na life ilikuwaje pale home ukigrow?
Mimi mwenyewe mimi nizaliwa peke yangu, mi niko peke yangu, mi sina sister ama brother, na nimelelewa na mamangu peke yake na single mother ndo amenilea hadi hapa pahali nimefika. Ni Mungu tu amenisaidia ndo niko hapa hadi saa hizi. Mi kasi ala ningekuwa marehemu saa hizi.
Ala. Okay.
Bro, saizi uko na miaka mingapi?
Mimi 19.
Okay, tupeleke. So shule ulisomea wapi na ukafikia wapi kuacha shule na kuanza kuingia ingia?
Nilisomea Mission of Hope Bondeni kuanzia nursery hadi class 7. Class 7 nikaanza kuingililia drugs, hizi magamu, kuvuta magamu. Na hizo magamu ndo zilidu nikaingililia hizi vitu kaa fegi, bangi, sawa. Na hizo vitu zote ndo zikadu nikaingililia crime. Juu yenyewe bila do hauwezi enda ununue hizo vitu, lazima ukuwe na do ndo uendelee kupiga starehe yako ya hizo drugs.
Nani alikuonyesha mambo na kamsi, mambo na bangi, mambo na fegi?
Wewe si unajua tu huko hivyo ni ghetto, vitu kaa hizo ziko tu, uko tu hapa na hapa hivi na hizo vitu, ni wewe udecide utumie ama uwache. Lakini hizo days sasa mimi nilikuwa nimeamua tu acha mimi mi life yangu ikuwe tu hapa, na hizo day nilikuwa nasoma nini, mamangu amelemewa kulipa shule, hakuna do, mamangu hana kazi na niko solo peke yangu saa, na mamangu hana job na hana bwana, ni single tu mother hivyo tu. Nikaona jo ni kama naekelea mamangu mzigo ingine kubwa, na bado mamangu hana kazi hana nini. Nikaona tu sasa mimi acha tu mi nikae tu life tu yangu.
Hii time ambayo umeanza kutumia madrugs na kuanza kuingia into crime, ulikuwa umefikisha miaka ngapi?
Nilikuwa miaka 13 14.
Okay. So tueleze, unakuja kujipataje bro, umeingia into crime?
Mimi ile masaa jo tumetulia hivi na mamurio wangu na hadi chairman wa group tumesoma naye class moja kuanzia nursery hadi hapo class 7. Sawa, tuko na tu chairman vile hadi tukaacha, tuliacha bado pamoja. Sawa, tukienda hadi kuvuta hizi magamu tulikuwa bado na chairman, tukienda hadi Eastleigh kuduru. Sawa, tu bado naona nikienda home kuna lunch, kuna nini, mokoro ana do ana na ana job, mokoro anashinda tu yeye ako tu unashindwa na huwezi kaa ukigojea mokoro na mokoro haendi kazi. Sawa, inabidi jo twende Eastlando tuanze kuduru hao maoria. Sawa, tumeenda Eastleigh siku za kwanza, za pili, za tatu, hivyo hivyo, ikakuwa mtindo ni ule ule ule, kwenda Eastlando kuduru kuduru, alafu jioni ikifika tunarudi maeria kuvuta glue. Sawa.
Maybe kabla tuendelee sana, kuna mtu ambaye haelewi kuduru ni kufanya nini, labda umeweze kumweleza kuduru ni kufanya nini.
Kuduru ni ile kuomba tu mtu akuokore hadi na kakitu ukule ama uvae ama hadi tu ile tu kitu tu ako nayo tu kidogo tu anaweza kusaidia nayo, utashukuru.
Na walikuwa wanatoboka?
Kuna wale roho safi wanakupatia, lakini kuna wale wengine wakona tu madharau, si unajua wakosangi watu kaa hao, wakona tu madharau, lakini kuna wale watu roho safi wanakupea na unashukuru na unanyenyekea bado.
Okay. So umeendelea?
Na alafu after hapo hivyo kuduru, tukirudi maeria sasa majioni hivi, ni kuvuta mamlela, kuvuta mamlela, na alafu unajua mlela ikiisha lazima ibaiwe na hakuna do, na bado hizo day hauna job na we ni mtoi bado, hauwezi enda upewe bado job huko hivyo nje, we ni mtoi sawa. Inabidi jo unaona hadi wale walevi wa huko hivyo Mathare hapo hivyo Bonde, si uliwaona? Tukaa hao tukaanza jo kuwaibia, unaingia hivi unakuta mlevi ameshika rondo, eh? Unalia hiyo nayo na
Wait. Niambie, mlela ndio ile mafuta ya ndege
Bas hiyo sasa mafuta ya ndege hiyo.
Na ndio kamsi?
MC zile za nguo zile.
Ehe.
Hizo sasa hizo naeka hapa hivi, hizo ndo mlela.
Ile kitu Effect yake iko aje bro?
Eh, hiyo nilikuwa navuta Na kwanza nikiivuta lazima nichanganishe na ndom kiasi ndani, na bado lazima niweke madawa ndani, ndo hadi nikiivuta sasa na feel tu niko dunia yangu peke yangu. Saa mi hakuna mtu nasumbuana naye, nasikia tu niko comfortable na hizo vitu.
Wewe mlela ilikuwa inakusaidiaje wakati wa ulevi? Iko na ulevi wake ni wa aina gani?
Ulevi ya mlela, unajua ukivuta mlela kuna ile masaa ukiongea hadi inakuwa kubaronde, inakuwa jo ni wasi sawa, inakuwa jo hadi unaongea ki slow motion, unaongea unasikia ni kama unaongea na nguvu, lakini huyo mtu unaongelesha akusikii, anaona jo unaongea pole pole.
Uko zombi, unakaa kizombi
Eh,
na itakaa kwa kichwa.
Itakaa kwa kichwa, lakini itakaa bado sana juu bado lazima iishe, ndo uende ununue ingine uendelee kusikia hivyo bado poa.
So that's why chokosh wao unashindanga na hiyo kitu ameiweka.
Hapa tu hivi tu, na alafu ikiisha, na ndo hadi ikiisha ndo anaongeza ingine tu hapo hivyo kwa hiyo kitambaa ndo isiishe hiyo nini.
Ndio asipunguze.
Saa wewe unaendelea tu kuvuta, unaendelea tu kusikia poa, isiishe. Unajua ikiisha lazima ununue ingine, na hiyo ingine ukinunua bado ni do, na bado hiyo do lazima uende uumize mtu wa mtu ndo kuje uvute.
Okay, so hapa hivi mumeanza kuibia mpaka walevi.
Hapo hivyo ndo tulianza kuibia walevi kwa hizo mc nini. Day ingine tukaibia mlevi, unaona hiyo day one, stunyongwa hivi bonde, tunakutana na mlevi mmoja anachekesha rondo hapo hivyo akitumia hiyo tululu sasa.
Rondo ni nini?
Tumeenda tumempata juu akitumia, tumevuruta, nimenyorosha, nimeenda hivyo nimenyorosha, nimeuza 500 600 sawa. After kuuza ikabidi niende ninunue mlela ya do ngapi, mlela ya jil ya chupa sawa. Unaona hii chupa ndogo hii ikiwa imejaa, ni jil. Ikabidi jo niende, tukaendea, nikaenda nikapurura na mamorio wangu morio wangu morio wangu kidogo, nikaenda nikanunua tu socks ya 100, nikaenda nikanunua kama kamia, hiyo ingine nikaenda nikanunua ndom na nikanunua dawa hizi za kobole kobole hizi ma white nikanunua. Ikabidi sasa jo nikutulia tu ninyonye raha na vitu zangu ndogo tu ya ndogo, na nikakaa hivi nikaona, na hii ni rondo moja imenibaia hizi vitu zote. Nikakuwa na rondo kaa 10 ama mbao hapo, si niko mbele, nikakaa hivi nikaona sasa ni kuwanyonga kuwanyonga, kuwachukua kuwachukua, sitaki kujua juu naona hapo hivyo ukichukua kitu kaa unaona hadi ukipanda Juja uchukue dhiang kaa moja, usikia hadi unaweza enda hivyo upate dhiang ya uradi, ushuke hivi dakika tu moja umepanda hapo juu umeshuka na tenje mbaya. Unasikia hadi hiyo tenje unaweza uza karibu kifoti, na ni tenje tu moja muuza kifoti kichwani, sawa. Urudi maeria uende kwa broker umuuzie akuguzishe, wewe unasikia tu poa, wewe uko na do uko na nini, sawa. Tukaendelea hivyo ikafika pahali sasa ni kunyonga kila mtu, ikue huyu ikue huyu ikue nani, hatutaki kujua.
Mchana ama usiku?
Mchana unaona mimi hadi mi nimeenda Inda na robari ya kwanza, na nikienda Kamiti wa ICTC jela ya watoto na robari ya pili.
Inda robbery ya kwanza ilikuwaje? Ndio twende Kamiti.
Inda robari ya kwanza tulikuwanga tunatoka starehe kwa klabu, sawa, na morio wangu. Hiyo masaa tumetoka, unajua tumeamua tupitie Juja Road, eh? Tukapitia Juja Road. Hiyo masaa tunaenda hivyo na Juja Road tumekutana na fala wa kwanza kwanza Mokoro, eh? Tumemtolea diki, tumemwekokia da Mokoro kwanza ameunua mkono amelia, mi sina mambo chukueni. Akatupea benje sawa. Unasikia hiyo benje ndani iko na ringos mbili Ilara mbili na kamo 19 moja na jongo tisa ndani. Unafikiria hiyo day sisi tulikuwa tunasikiaje poa? Na alafu ni asubuhi 5 ndo tumetoka klabu, usiku mzima tumeshinda bukla tukilewa. Sawa, live DJ Skylo alikuwa live kwa hiyo bukla starehe. Mzee sini ikabidi jo tumekunywa hiyo siku mzima, tumeamka tumeamua cha turudi na Juja, tumekutana na huo mokoro tumemwibia hizo vitu. Kidogo after huyo mokoro tushamchukua chukua, nasikia hadi tumeambiwa hadi tuende hapo hivyo mbele, tumeenda hapo hivyo mbele, tumekutana na mbuda mwingine. Huo mbuda ikabidi jo tumuarrest, sawa, lakini mbuda akaanza kuresist, anakwara hatuchukui mali yake. Kidogo mori yangu ameona hivyo, mori yangu ameshukishika. Bado mori yangu alikuwa njaa, hakukuwa na uradi, sawa, alikuwa njaa. Uradi tu iko ni ule madam tumemwibia hapo nyuma ndo iko sawa. Nakwambia huo mbuda unafikiria ule mamori yangu kidevu, unafikiria mori yangu mfanya nini? Accused yangu tuko na yeye. Accused yangu huo unajua huo mbuda jo ni kaa jo anamzoea, anampiga badala atoe do na alete tenje anampiga. Si mori yangu yubidi azundue sasa. After kuzundua silibidi abonyeze bonyeze huo mbuda, amembonyeza amembonyeza hadi hataki kujua anambonyeza wapi. Anamdunga ikuwe mgongo, ikuwe kifua, kichwa, shingo, nini. Namwambia hadi jamangu acha hizo tusafishe, tusafishe. Rada imekuwa ni chafu, manjagi wanakam. Kidogo si tumesafisha hivi, unasikia huo mbuda alijikokota. Akaenda hivyo mbele. Akaona kina Black Manjege makila kop. Hey, amewaona, amewaelezea. Na hiyo masaa huo fala unasikia hadi kuamka ni shida, labda nini na hapo tu down. Sawa, atembee na hapo hivyo akiwa amelala, kujivuruta. Ajivurute hapo hivyo akiwa amelala. Akienda akaambia hadi hao manjege, akaelezea kila kitu. Hao manjege hiyo masaa wamemwacha aende hivyo na hiyo juja. So wamekutana na sisi. Ikabaki sasa ni Morife ilie. Mori yangu si ameangalia hivi nyuma ameona manjege na hadi anipeleki na rada. Yes ameepa. Hiyo masaa anaangalia hivi nyuma au manjege wakakuwa washafika. Hiyo masaa washafika, hiyo masaa jo nimeona hata ni epe. Masaa naepa nimepigishwa bamba karibu tano sita. Nimeona jo Black jo atanibakisha. Kabidi jo nitulie kwanza nisikie rada ni gani. Nimetulia hivi. Black jo amejaa noma, ilikuwa yenyewe anibakishe. Sawa, na hiyo robbery ya kwanza inda ilikuwa nibakishe na hiyo. Walai
Alikutolea?
Alikuwa ashatoa. Unasikia after risasi karibu tano sita. Nikaona lakini nikiendelea hivi kuepaepa ni atajam na ataamua kuchapa straight sasa zinipate sawa. Nikaona badala haina haja jo nibakishe juu bado niko solo kwetu. Mamangu ni single mother na mamangu hana mtoto mwingine. Mi niko peke yangu kwetu. Sawa. Nikapiga hesabu jo, walai niende walai na mokoro wangu hana mtoto mwingine. Mokoro wangu tu ni mimi ndo anaangalia, mi ndo nafaa kumtoa hapo pali yako. Nimunue hadi. Unafikiria Blackie sasa hapo jo. Auli awe sasa wewe tunakuua. Walai mi niko hadi bubu nashindwa hadi niseme nini sasa. Inabaki tu nimenyamaza. Au akiongea mi nimenyamaza. Nimepigwa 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 nitoe tenje ya huyo jamaa tulimbonyeza. Stenje jo mori yangu aliipa nayo. Mi sina tenje. Nang'ang'ana hadi kuelezea ule mwingine mwenye ameepa ndo ako na tenje. Hawadai kuelewa. Wananipea mboko. Wamenipea mboko walai. Walai hadi nalia walai. Juu yenyewe ni kuumizwa naumizwa. Nimevunjwa hadi mguu. Sawa. Kidogo hapo hivyo mamori yangu si wamekaa. Wamejaa noma. Wale we Blackie we pia umetuzoea. We pia umetuzoea. Mamori yangu hapo Juja. So wamekaa mamori karibu wa tisa wa 10 hivi.
Wamekaa mkubaronda na Blaki bado amebo. Blaki analia, mi kwanza mimi ananipiga risasi. Mi pale jo nilijua jo nini diki. Ni pale jo alinitembezeanga jo. Munaona di alama niko na hizi mbili hii. Hii ni Blaki aliniweka. Ni alama moja lakini ilitokea mara mbili. Hii alama iko hapa na hii. Blaki jo alinipiganga diki ya mguu jo ndo nitoe pale tenje iko. Saa lakini jo ni Mungu tu alikuwa tu na mimi. Ndio kwa maana unasikia jo kila pale pale huko ambia tu Allah asante, na ukumbuke Allah, kumbuka Mungu wako. Mungu wako ako na wewe. Crime bado kwangi rahisi.
So ukapeana?
Ikabidi jo mimi after Black jo alinidikia mguu. Ati jo nirudishe tenje, nirudishe tenje, namwambia tenje mori wangu ameipana. Unasikia tena aliaje tupeleke kwake. Mimi namwambia jo mi nyumba yake aliamanga, twendeni hadi muangalie kidogo. Mimi unajua mimi ni mjanja kivyangu. Nimewapeleka kwa vacant. Nimeonyesha alikuwa anaishi hapa, si mnaona yuko alihama. Na mimi na pale alihamia, mimi sijui. Yenyewe wakaangalia wakaona yenyewe ni vacant alihama. Yenyewe akajua yenyewe alihama. Akalia wewe na wewe hatukui sasa, wewe tutakupeleka na robbery. Sawa. Nasikia ndio aliniwekea robbery ndo niende nipotelele huko mbele. Unajua robbery vile ni ngori noma huko mbele. Robbery with the violence. Nikawekewa robbery wala na niko peke yangu hiyo masaa. Nimewekewa robbery, hao wengine wameepa. Sawa. Nimeshikwa tu peke yangu na Black jo, mimi ndo natembezwa ndo nitoe hao wengine pale wako. Lakini bado mimi ni mjanja kivyangu, nampeleka hivi hivi. Sawa. Akaona nimekuwa kichwa ananiambia sasa wewe tutakupeleka industrial na robbery. Uende ukae huko, huko hivi nje, huko hivi nje unatukula kichwa. Ikabidi jo nimenyamaza bado tu, nimenyamaza tu nawaangalia vitu zote jo anaongea. Nawaangalia tu. Nasikia jo nikaenda jo nasikia hadi nikiwa stenje, njege jo akiingia ni mimi tu. Ati wewe ndo Kanambo. Wewe ndo mnaiba Juja Road jo mkidunga watu visu. Mtajua leo tunaenda kuulia Karura vile tunauanga hao wengine. Walai najua guy. Walai mi life yangu imeishia tu hapa. Nasikia hadi OCS akakuja, OCS wa depo. Amekaa analia tena ni wewe. Wewe hatukusamehei sasa. Wewe umetukula kichwa. Wewe utajua ama uende mbele. Ikabidi jo nitulie. Kumbe jo OCS jo aliona bado jo mimi jo niko na ka life bado, niko na future. Akaona tu acha nisukumwe nikitaka nitoke huko mbele. Sawa, lakini OCS hadi aliniita na akanibongesha, akaniambia wewe ukienda huko mbele upache, ubadilike. Nikalia noma OCS. Mimi hadi mimi nikitoka hapa natoka nibadilike. Sikabidi jo nichukuliwe vidole nisukumwe Makadara court 4. Sawa, nimeenda hivyo court 4, jaji ameamua nipelekwe Industrial kwanza nitulie ndo alafu nirudishwe kotini. Sawa. Nasikia vile nilienda kotini, Yohana alinipatia date ingine ya loketo miezi karibu after miezi 7 nirudi kotini. Sawa, na hizo miezi zote niko tu inda bado. Nimekaa tu nagojea nirudi tu koti. Nimekaa tu idara, nimekaa. Nimekula hiyo life mzee. Life ni hard huko ndani. Huko ndani vile hadi niliingia, tuliingizwa nini quarantine kwanza. Quarantine kuna makunguni. Wewe unafikiria kuna makunguni hadi kwa ukuta. Walai naangalia hivi, walai na siku yangu ya kwanza kukanyaga huko. Sawa. Walai naangalia hivi, walai naona walai ala jo umeamua walai nilete huko. Walai ni sawa tu.
Walai hadi nasikia kulia, lakini ni vile mimi ni mwanaume. Naangalia huko watu wote naona hakuna mtu jo, mtu jo ako live. Huko hivyo kila mtu anasikia tu du na kila mtu anaomba Mungu wake jo atoke huko. Sawa. Nasikia hadi nikiwa huko hivyo, nasikia hadi niliingia hivi inda nikakutana na mamorio wangu wenye jo nimekawia karibu miaka moja mbili zimeisha, eh? Nimekawia jo mamorio wangu, nafika hivi idara napatana nao, nashindwa jo not nice jo wala unakuanga huku kumbe walai hizo siku zote jo nimekuhata unakuanga huku, not nice jo ananiambia jo huku jo walai jo ndo nilizunduanga jo 1911 industrial K block watu wa robbery RV robbery with violence, walai jo mimi nikaingizwa K block K16 hapo kwa cell huko chini huko hivyo ndo nilikukuanga jo natulia na mamorio wangu tuko hapo hivyo tunapiga riban kwa matenje kutuma tu ni kuongea tu na do tumiwe tu za mkate at least tukule juu bado uko hivyo ndani jo ukikula chakula ya mtu bado ni noma. Hufai kula chakula ya mtu uko hivyo unakaa life yako uko hivyo hadi ukiitiwa shuksha heri ukatae ama ukae hivyo walai. Na bado ukiwa mgeni ukae rada na vitu zako, na bado ukae rada na watu unakaa nao karibu uko ndani ni tricky.
So ilikuwaje kesi yako ukatoka, ilikutema?
Unasikia hadi niliendanga kotini, after hizo miezi 7, nikarudingi kotini nikaambia yuaona, nikamsuka tu hapo hivyo viswahili viswahili, akanishukishianga nini ni cash bill sawa, kutoka ngiri chwani hadi ngiri mbao. Ikabidi jo bado nibonge na mokoro na bado najua mokoro ni single mother, ana kazi yani ako tu sawa. Nashindwa jo walai mama yangu walai atanilipia hii kimbao yote walai na hana kazi single mother, lakini nalia tu ni go mambo tu ya God. Unajua ukiwa huko hivyo ndani heshimu hesabu na maombi, hesabu na maombi. Ukiwa huko hivyo ndani omba Mungu wako akutoe huko 1911 huko ni dunia ingine. Huko machawa ni kaa shit, unakuta hadi mwingine ametoa manguo amebaki uchi anakula machawa. Jua ni design machawa ni mingi huko, nasikia hadi hiyo chakula ya huko hivyo ukifinya tu ugali na ni ugali tu ukifinya hivi natokea hadi huko na ni ugali na kwanza you fuck up mix na maji supu inakuwa uji unakunywa hivi. Life ya huko jole hadi nilikuwa nakaa hivi naona walai ndo life walai. Walai nikitoka huku walai jo walai nda reform walai kureform ndio form si ati nini.
Okay. So ukatolewa cash bail 20,000 ukatoka.
Nikatoka kutoka, unajua nilijionea vitu kadha kadha huko ndani.
Umejifunza vitu zingine huko ndani.
Eh, na hiyo day one nikatoka hivi nje nikagonga miezi kaa mbili moja hivi na nusu, nikiwa jo nimereform sawa, lakini da after hizo miezi 2 ziliisha, unajua jo nimesota, utareform aje na una form? Unajua heri ureform na uko na form sawa. Nimereform hivi miezi kaa 2 na sina kazi, ati oh, ndaenda niende job nipate do nikae tu fine, sina kazi. Nimekaa nimesota karibu miezi 2. Mamuri yangu naona tu mamuri yangu wengine wako jaba, wengine wanavuta tu madomo na life tu inaendelea tu kaa kawaida. Naona jo walai jo walai sitaendelea kusota hivi, walai sitaendelea kusota hivi, nimekwara. Acha ikuwe vile itakuwa basi, hadi inda tumeenda, acha ikuwe vile itakuwa, acha ikuwe vile itakuwa. Basi day ingine bado tukiwa Thika Road, unajua hadi Thika Road tumeenda kupiga scene bado, lakini ilikuwanga day ya maandamano ya baba ile ya unga hiyo. Tumeenda Thika Road hapo, Thika Road tukiwa na accused yangu, accused yangu nasikia tuko ma accused watatu kwa watu karibu chwani, Kwa maaccused watatu nasikia hadi tukiiba tunaiba tu hivyo mtu tatu, sawa. Nasikia hadi tuko Thika Road red line ya juu na hapo hivyo Gitathuru. Yes, tuko hapo hivyo Thika Road ya juu red line da. Unafikiria ni kwanza tumepiga magari mabati, gari ingine imesimama nka nini personal, zilikuwa kwanza mbili zikasimama. Nakwambia buda ni kuziendea sasa Morife, tunaona sasa uradi. Yes, tumeziendea sasa Morife. Morio wangu ameniambia kwanza Kanambo tulia nikuonyesha hawa tunatolea oda. Morio wangu akawatolea oda hapo, kila mtu atulie sawa, na ujaribu upige nduru hapa, utajua kumbwa ni nje. Si kabidi jo atulie sasa. Hiyo masaa jo ametulia, unajua tumeingia ndani ya gari iko kiuba iko kiperemba kiperemba, buda tukatoa ngiri 60 ndani, watu watatu kimbao kimbao kimbao. Unafikiria hiyo day hadi tuendelea na maandamano kweli? Ni kuenda kwanza, chukua jaba, chukua mandomo, chukua madawa, enda mzae, chukua pombe, kunywa kwanza. Hiyo day kwanza uko live na uko jaba, hakuna mtu anakuambia wewe uko na doo, uko na pesa, uko starehe zako, umeenda umelipa rent miezi 3, umeenda mtu wako umembuyia nguo, sawa, umeenda mamako tuseme hadi umembuyia gas ama ka kitu tu ka nyumba, sawa, ajazilia hapo hivyo, unasikia tu wenyewe uko poa, lakini unajua ukiwa na doo unanga ile tamaa ya kuiba, sawa, lakini ukiwa umesota na unaonanga hapana, mfuko jo inadai doo, nafaa jo tutafute uradi. Si inabidi jo sasa ujitume sasa. Hapo hivyo usipojituma unakula kiburi yako, unaona hadi huko hivyo Mathare mwoga hapati walai, na maskini anakosa, hufai kukosa na siwezi jiita maskini, wewe ni tajiri kivyako, sawa. Na mwoga hapati, unakula kiburi yako.
So Mwoga Mwoga hapati. Kuna mahali ambapo ulituguzia ukasema kwamba mara ya pili ulikuja ukatupwa mpaka Kamiti ICT.
YCTC.
Okay, hiyo
Hiyo ni jela ya watoto huko.
Jela ya watoto. Hii ni after umeshamaliza ya Inda.
Inda, After nishamaliza inda.
Tupeleke the first lap. Ulifikaje Kamiti?
Kamiti. Unajua vile hadi niliachiliwa ngele noma yangu ya kwanza nikiwa idara. Mamorio wangu wala kina Not na kina nani wenye nilikuanga nao. Unajua aliniambia jo, jamangu jo ukitemwa usitamani kurudi huku usirudi huku tena. Umeona hadi vile huku kuko, sawa? Wewe usitamani kurudi huku. Wala nikamwambia jo jamangu huku hivi wala hadi utainisikia tena. Wala hivi hivi vile jo imeitika nayo mimi niko huko nje hizo siku zote nadi nawagojea mkaa mnawakalia jo niende hivyo nigotea wengine. Unasikia hadi vile hadi hiyo noma ingine ilinishika, eh? Nikaenda kotini, unasikia nimeenda nimekaa hivi nakumbuka ile noma yangu ingine nilikuwa inda. Naona hapana, inda jo wala ni kwa kuumia tupu, ni kuhangaika tupu. Naona jo inda idai. Ikabidi jo mdanganyadi yuaona hapo hivyo unajua ni Viswahili ndio nakutoa rani. Mdomo yako tu ndio nakutoa rani kwa yuaona kwa jaja hapo. Ni ujionge unasikia hadi ukiwa hapo hivyo unaulizwa ngaje na jaji, jitetee, unaambiwa na jaji jitetee. Sawa, ujitetee kiwewe. Sasa mimi vile niliambiwa hivyo, we jitetee. Ikabidi sasa hapo hivyo nijonge, yuaona mimi kitu ya kwanza mimi ni mtoto, mimi ni underage, mimi naenda huko industrial area, mimi unanipeleka huko hivyo, mimi naenda kuumia huko hivyo, mimi huko hivyo sidai kuenda huko hivyo, ni kwa udu. Mimi kitu ya kwanza mimi ni mtoto, mimi labda unipeleke jela ya watoto, lakini unajua uko na right yako kusema hivyo utasikia.
Utasikizwa, ni right yako kujiongea, sawa. Unaambiwa ngadi jibanje, we jiongee, sawa. Ukiwa mtoto usijifunge ati oh, ati tuende inda uhangaike bro, sawa. We jitume na ujiongee. Mimi hapo hivyo nienda najiongea, inabidi jo nimesukumwa wapi sasa? YCTC Mkamiti, jela ya watoi. Nafika huko hivyo napata life huko hivyo ni different hadi kushinda idara, sawa. Unasikia ukiwa huko hivyo hadi viatu tu mnabaiwa viatu, sawa. Manguo mnaletewa, brush mnapewa, mamkate mnaletewa, sawa. Nasikia hadi chakula ya huko hivyo ni different na chakula ya inda. Unasikia chakula ya huko hivyo hadi ukiifinya tu hivi enyewe unasikia ni ugali, lakini ya inda ukifinya hivi inatokea huku, na kwanza ifaka mix na supu, hiyo ni uji. Ah, lakini Kamiti ugali yenyewe ni ugali yenyewe unafinya hivi yenyewe unasikia ni ugali, alafu hadi huko hivyo chakula ni mingi, sawa. Juu yenyewe jela ni ya watoto, chakula ni mingi nini, kwa hivyo lakini bado tu ni kwa udu. Unajua jela ni jela, jela ni jela. Heshimu, hesabu na maombi, kwote jela zote ziko hivyo. Heshimu, hesabu na maombi. Unasikia hadi tukiwa huko hivyo nilikuanga na robbery court 10 Kamiti wa ICTC, nilikuanga na robbery court 10. Unasikia hadi hiyo robbery yangu mi vile hadi ilidwingi nikatemwa, eh? Nilikuanga tu naomba tu God ni kusali kusali kusali, naambia tu Allah jo anifungulie milango jo zitafunguka jo ziitike hadi jo. Wale unasikia hadi vile hadi nilirudingi hivi kotini kwanza yuaona jo napata kwanza ameamka na moods fine, ameamuka amelia tuombe kwanza sawa. Na kuna siku washailia tuombe ndo tuanze kukesi, anakujanga tunaamuka tunainama na anaanza kukesi, sawa. Lakini hiyo day alikuja tukasimama na akalia tuombe. Nikalia jo tuombe tena. Ah, lakini nikatulia tu sawa. Kidogo kidogo after kuomba naona jo ameanza kuhubiri hapo dakika kaa 2 atanalia hadi Mungu samea sameana, hakuna mtu hawezi samehewa. Wale kusikia hivyo nikalia jo alhamdulillah, ala jo ashaanza kufungua mlango walai. Na hii ni robbery ya pili, na wewe unajua robbery vile ni noma. Walai nikaambia jo ala jo ala jo walai nifungulie jo hii njia saa hizi hapa tu walai, nikitoka hapa nitoke tu nikienda home, sio Kamiti.
Hii robbery ya pili bro, ulikuwa umefanya nini?
Hii robbery ya pili, hii robbery ya pili nilishikwanga na accused yangu anaitwa Sheri hapo stage ya Mathare Bonde Dajo. Unasikia mchana saa 8 hiyo masaa jamaa wangu amenikujia ako uduu na ameacha mtu wake kwa keja, mtu wake anadai do aende akule, anataka do aende ashuke, anataka do aende anunue luku, sawa, na anataka alipe rent bado ya keja, sawa. Hiyo masaa jo amenikuta hapo hivyo base Red Gang, nimetulia, kabidi jo anistue hadi anielezee ndo nimuokoree, sawa. Hiyo masaa jo amenikuta ameniambia jo alai Kanambo niko udu alai na nimeacha mtu wangu juu ya hivi na hivi hivi na hivi, nako home saizi ametulia na ananigoja na anagojea nirudi na do, sawa. Akalia nimuokoree apate do, apate do. Sikabidi sasa tutulie hapo hivyo tugoje mtu wa kwanza wa pili apite tumnyonge, sawa. Nasikia hadi hiyo masaa tumetulia hapo, mtu mmoja amepita, wa pili amepita, wa nne amepita hivi, ameona hapana. Unasikia hadi aliniambia ule ule Kanambo, we twende, mimi ule ule, mimi ndakunyongea, mimi ndakushikia wewe, bora tu nitolee, wewe usinilalishie. Mimi nikamwambia ina ile, wewe si bora tu itoke, Haina ile, we tuende sure bet. Ai, tumeenda hivyo stage, tumefika, amenishikia fala mchana saa 8 jo iko hapa kwa baro. Tumeenda hivyo, ameninyongea fala. Unajua hiyo area hadi ukinyongwa hakuna mtu anaweza ongea, hadi mamokoro hawezi ongea, hadi hakuna mtu anaweza ongea huko, ni kila mtu ashughulike na biashara yake. Uongelea hapo tukupige, hakuna mtu anaweza ongea. Hizo siku tulikuwa tuna mzee, ni sisi ndo tunashuta huko, hakuna mtu angeleta ujinga. Unasikia vile hadi tumenyonga huo fala, unasikia jo ameninyonga huo fala, huo fala amekataa kunyongwa. Imebidi jo ang'ang'ane ng'ang'ane, fala mpige zwip, lala chini, mkanyagie chini, kula mangumi na mabuti hapo chini. Unasikia hadi hiyo masaa jo tunatoa hivi tenje ndani ya pori. Kidogo si Black ametokea from nowhere jo, ametukuta jo on the scene, kwa scene.
Hii ni mara ya pili Blackie anakukuta.
Hii ni mara ya pili. Asi amenizoea, si Black ni njege wa area. Sawa. Unasikia amenikuta tena mara ya pili. Amekasirika kwanza hadi hataki kusikia, hadi hataki kuambiwa. Sawa. Ambia lala chini, lala chini. Amenikanyagia kwanza chini kichwa. Walai nimejua leo, walai na leo Black jo anipachukishi walai, nikaa nimemzoea sawa. Walai naona jo Black jo anipachukishi walai. Na hiyo masaa raia iko hapo hivyo wengi wamesimama sawa, wanaona jo nikibebwa walai, wanaona jo nikibebwa, wanaona hapana walai, nagoja hadi raia ianze hadi kurusha mawe juu najua raia hii unaona hadi raia hapo hivyo ingeamua walai, mi hakuna pahali naenda, hakuna pahali Black angenipeleka sawa. Lakini jo raia jo ilisimama tu hivi jo inaniona walai, Wamechoka hadi yao tu hadi nasikia hadi raia tu imechoka tu na mimi wanalia tu niende juu sasa kadi naibia napo mbele yao kwanza mchana na kwanza ni daily sawa, daily lazima ninyongane hapo masaa tu yoyote tu nimeona tu tenje hapo lazima nivuke nayo, nikuwe na do nikuwe sina, lazima hapo niibe sawa.
Wamechoka.
Na walikuwa hadi washanisoma, unasikia hadi wameniambia hadi wamechoka, wamelia nyinyi mdu vile vile mtadu sasa sawa. Black jo unasikia hadi Probox iliogopa hadi kuingia hadi bonde, ilibidi jo isimamie hapo Chula, jo litembezwe kutoka bonde hadi Chula sawa. Juani bonde kuna tension iko juu, watu ni wengi. Kanambo jo ameshikwa na Black kidogo uliwe nini nini, tension imejaa hivi, watu ni wengi sawa. Probox jo iko najua haiwezi ingia bondeni, kama wanza nini wa mamawe, wanza pigwa mamawe huko, wako nacho wasimamie Chula. Kina Black jo akanisimamisha hapo vo down, unasikia Black alijiperemba akakosa diki sawa. Na unasikia hiyo masaa niko hapo vo down, ameniperemba amekosa diki, ameomba murio wake hana, ameshukshika, nasikia tu amelia ah shit. Kidogo nikajua we walai jo ala jo walai ala jo amenitoa ndani hawana diki. Walai Mungu jo alalangi. Walai nilikuwa juu hapo hivyo nimegenya juu wenyewe Black jo amenipata mara karibu mara mingi jo amenipata jo kwa sahi jo akiniachilia sawa. Unasikia jo amenishika hivi na huyo accused yangu jo amenishika hivi na accused yangu ametupea mboko kwanza hapo hivyo vile amekutana bunduki kwanza, imebidi jo atupee mboko atupige hadi mangumi, alikuwa anatupiga mangumi lakini juu walai juu hadi hapo hivyo unajua tu wenyewe ni Black, huwezi mpiga ngumi ama huwezi mrushia inabidi jo utulie tu akupige. Walai tukatulia jo akatupiga akatupiga, tukavukishwa Chula, ingizwa kwa Probox, pelekwa stenje depo. CS tena ameniona tena, imekuwa ni mambo mambo. Ikabidi jo walai tena nisuke tena OCS, na OCS aliniambia aje nikienda ile inda na ile noma ingine ya kwanza, aliniambia ukienda huko ukitoka ureform, na nikahakikishia OCS nikitoka nda reform. Na tena jo anaona jo ndo huyo mimi nimetoka nimerudi tena na robbery ingine tena, nimeshikwa mchana saa 8 hadi OCS anaona tu mimi nimemea, OCS anaona tu mimi nimemea.
Na wewe sasa wewe kitu imebaki wewe nitukulaze mochari, tukulaze kwa fridge, tauma pamba. Walai nilikuwa nasikia hivyo walai OCS jo ananiambia jo walai mimi naenda kuuma pamba sasa. Najua jo mambo jo imeisha walai. Hivyo jo ndo niliendanga Kamiti ya pili sasa.
What? So Kamiti ulikaa how long?
Kamiti nilikaanga 6 to 5 years. Unajua kwa hivyo ni jela ya watu toi na namba inakimbia haraka, uendanishi na wale watu wa indalo watu wazima. Sawa. Huko hivyo namba inakimbia haraka. Nilikanga miezi kaa 6 7 hivi nikaachiliwa.
Umekuja kureform, how did you ulijipataje umereform?
Mimi naona hiyo robbery ya pili hiyo ya Kakamiti ndio ilifanyanga nikareform.
Ya Kamiti.
Wasikia vile hadi nilitoka, eh? Tulipiganga mboka moja, mboka tu moja ya nduthi tukiwa mimi na accused yangu. Sawa. Tumepiga mboka moja ya nduthi na unasikia juzi juzi tu ndo tumeachiliwa. Sawa. Leo sasa leo tumeamua leo ni kuiba nduthi na kwanza nduthi mbili. Sawa. Nasikia hiyo masaa tunaiba nduthi. Nduthi ni mbili na tuko wawili, mimi na morio wangu. Nasikia huyo morio wangu ndo anajua kuendesha nduthi, lakini mimi hadi mimi najua kuendesha nduthi, lakini si ile sana, lakini naweza itoa, yani naweza endesha niende nayo, lakini ile mbio mbio ati kulala nayo mimi siezani. Rafiki yangu hapa hivi ndo anaezana. Huyo rafiki yangu nilikuwa na yeye ndo anaezana, na anaitwa Kamja, ndo tulikuwanga na yeye hapo kwa hiyo. Na unasikia jo ameshikanisha hiyo nduthi ya kwanza, ya pili ameenda hivi kushikanisha, Mambelena sasa wameanza kutuguzia waizi waizi waizi. Nimeona jo Kamja jo amerauka hadi ameachana na hiyo nduthi ingine, ameenda amekalia hii yenye ashaunganisha, amegurumisha na gia mbili, ametoka na gia tatu kama unua nduthi kama amesafisha. Hiyo masaa nimeenda kukalia pikipiki, ashatoka na gia tatu, ameenda. Wala akaniacha hapo juu. Wala naona mangwela ndo hao wanakaa. Ikabidi jo nikimbie sasa. Yes, nikaanza morife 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 kukimbia. Nasikia hadi hizo masaa nakimbia, napatana na nani tena? Ule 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 tu Blackie. Sawa. Na tukapatana na yeye bado na bado akaniona naletwa morife, naletwa morife. Blackie tena ikabidi tena nifuate pia yeye sasa. Tena animalize sasa. Juani sasa hadi yeye amechoka. Sawa, kila wakati tu ni mimi ni mimi ni mimi ni mimi. Hadi yeye akachoka sasa. Kabidi jo sasa pia yeye anifuate hapa na hapa. Kama paka na panya sasa. Amenifuata jo mimi ndo panya sasa, mimi ndo naepa kona zote, nalala hiyo rosho amelala na mimi. Na umaichu mingine amelala na mimi. Unasikia hadi nikienda hadi kwa mkoro wangu kuogotea hadi mkoro wangu sasa, eh? Naambiwa tu Black alikuwa hapo tu saizi saizi akinitafuta. Kabidi jo sasa jo hadi kwa mkoro wangu siendi. Ni ume tu exile tu kwa kwangu tu kushinda tu ni kwangu. Mkoro wangu naongea tu naye kwa tente. Jo hadi yenyewe nikitokea huko sasa huko ni blanda. Unasikia hadi vile hadi niliepa hivyo. Unasikia nilimaliza siku 2. Blackie jo akanidunganga kwa keja. Blackie akanipatanga kwa nyumba sasa. Alinitafuta akanitafuta akajua hadi kwangu. Akajua hadi pale nukaa. Saa akakuja usiku saa 9. Wamekuja wamevunja hadi gate. Wamekuja wamevunja hadi mlango. Wameingia. Wamenipiga marungu, wamenipiga marungu, wamenipiga marungu, wamenitoa nje. Raia nao ilikuwa hapo nje. Sawa. No. Nasikia hadi hizo masaa amenilima kuanzia saa ngapi? Saa 9 usiku vile walikuja. Wamenilima, wamenilima, wamenilima hadi asubuhi 5. Sawa. 5 hapo hivyo ameniongelesha, ameniongelesha, ameniongelesha. Nasikia hapo hivyo nimeongeleshwa, nimeongeleshwa. Hiyo masaa nimeongeleshwa. Nimeambiwa wewe sasa wewe fanya hivi wewe. Sasa wewe utapigwa na raia dakika mbao. Wewe tutachia raia dakika mbao, dakika 30 Ikupee discipline juu hadi wewe nikaa usikii unasumbua raia sana. Wewe tutaachia raia dakika mbao 30 ikupige. Si akaniacha kwa raia hapo dakika mbao 30. Nimepigwa na raia, wewe unacheza ni. Mwingine anakaa tu ananigodha ananigodha ananigodha. Nimepigwa hapo na raia dakika kaa mbao 30. Nikashindwa sasa. Walai hivi jo hivi jo hivi jo ndo ameamua walai. Unasikia hadi namlilia namwambia walai jo walai Black walai hadi simamisha hawa mimi nimesikia. Walai mimi utainipata tena kwa simu. Walai naambia hadi Black Black hadi kumbuka walai mamangu ana mtoto mwingine niko peke yangu walai. Unasikia hadi masaa ndo nakumbuka mzazi ana mtoto mwingine. Niko peke yangu. Sawa. Nakumbuka jo mama yangu jo ni single mother. Nikasema hadi nikumwacha. Ana mtoi mwingine ati atakaa naye na ana mjukuu bado sawa. Naona tu mamangu tu atabaki tu hivyo tu. Naona tu ina na joladi naambia Black walai walai ambia raia walai niachilie walai nimesikia walai nichukueni basi mwende mnipeleke industry. Anasema hapana wewe umezoea inda na Kamiti. Si umeenda huko kote na wapi hujaenda. Naambia walai basi nisameheni mimi nimesikia. Nalia hapana. Wewe rudi bado upigwe. Walai mimi nikalia hapo nikalia hapo nikalia hapo kaliaje wewe ni sawa. Wewe ni sawa wewe do hivi. Wewe enda na ukishikwa tena tutakuua sisi wenyewe juu hadi tumechoka na wewe. Kila mtu amechoka na wewe, raia imechoka na wewe na tumechoka na wewe pia sisi. Sasa wewe do hivi wewe ukibadilika ubadilike, usipobadilika tutakushughulikia. Na kwanza niko huku juu yako na kufanyia kazi hii mwaka yote. Walai nikalia walai jo walai ndabaki walai na sina mtoi, sina nini. Yaani niko tu solo ni uwizi tu very bad tu ni kuiba tu naiba. Nikakaa tu chini hivi. Nikaona tu acha hadi tuungane hapa hivi na group yangu huko down. Ndo kwa maana hadi inaitwanga Red Gang, Red City, inaitwanga Red City Smart Beginner.
So bro, kwa msee mwenye ako in crime saizi, nini ambacho unaweza taka kumwambia?
Mimi naweza mwambia jo walai ni kama jo kwa crime jo walai na hujaona hizo mambo zote. Ni ukae tu rada bado vitu kaka hizo bado zufanyika na bado jo unakuta mtu amegenya hana mtoi au na nini. Yaani wewe huko tu umeacha mamako hivyo nani mamako ana mjukuu umemwacha hivyo. Mimi nazalia tu wewe tu ujijue na ujue hii life wewe unataka nini na unadai kuaje hapo mbele. Sawa.
Wow.
Na bado unajua mtu ndo ache crime bado. Hauwezi acha hivi hivi crime bado. Sawa. Crime labda useme uache ukiwa na kazi. Sawa. Ukiwa na job tu inakupea tu do tu poa hapo hivo utaacha crime. Juu wenyewe huwezi endelea nini crime ukiwa na do.
Wow. So bro, kwa mtu ambaye ana kuwatch, nini ambacho wewe unatamani maybe unaweza fanya kikuweke kuwa busy ndio maybe usiai fikiria tena kurudi kule ndani?
Yeah, mimi naweza taka tu support kivyangu ile tu iko tu tafurahia. Nafurahia kwanza sana na kwanza na ni kazi ndo naomba bado sana. Mimi kaa mimi hivi saizi mimi sinanga job. Na hadi nashangaa nimeng'ang'ana sana juu nimereform na sina form lakini nimereform. Na nimeng'ang'ana lakini niko sure siku moja ndapata hiyo form.
Okay. Itajipa.
Itajipa tu na ndatoka tu kwa crime sasa kabisa sasa. Bakingi jo naye naambia hadi hao wengine hii crime hii mimi wale imenionyesha vitu mingi sana na nimejifunza mengi sana. Hii crime hii si poa.
Wow. Crime si poa. Uko na simu?
Niko na tenje.
Tupe nambari yako ya simu.
Namba yangu ya simu 07 11 79 30 59.
Rudia tena.
07 11 79 30 59.
Majina kamili?
Josphat Nguru Karanja aka Kanambo Mgaza.
Alright, guys, imekuwa so amazing story ya kijana yetu akiweza kuexplain tu jinsi ambavyo alisurvive mara kadhaa na ule ambaye ni killer cop ambaye mmemsikia akimtaja Akashikwa akaenda kule industry area, akatoka industry area akaingia kule Kamiti, pale jela ya watoto, na ni mtu ambaye saizi ana regret maisha ambayo alipita ndani. Ameweza kutuachia nambari yake ya simu, na kupitia kwa hadithi yake niko sure kwamba kuna mtu ambaye amejifunza kitu. Kuna watoto ambao saizi haswa shule zimefunga, na wakati huu crime cases huenda zitakuwa juu sana. Hizi ndizo hadithi ambazo nitakana mtoto aone ili aweze kusikia madhara ya crime inakuwaje. Mtu unaacha shule alafu by the age of 20 years unaanza kufikiria, jamani, ningekuwa mtu mzuri saizi ningekuwa naendelea na shule. Lakini yote tisa kumi imekuwa so amazing. Nasema asanti sana kwa wale wote ambao wameview show kuanzia mwanzo, katikati na hadi tamati. Leo hii hadithi yake tunaimaliza all the way from Mathare pale Kosovo. Cha muhimu na nakuomba sana na nasema asanti sana kwa wale ambao wamekuwa na mimi tangia subscriber 1 until mahali ambapo tumefika saa hizi. Haijakuwa rahisi, ni sababu yako wewe tuko hapa leo. So kama unajua kwamba wewe ni siku yako ya kwanza, mara yako ya kwanza kuweza kuona show zetu, cha muhimu una make sure kwamba una like, una comment, una share, alafu una make sure kwamba una subscribe, alafu notification bell unaiweka on so that such stories unakuwa mtu wa kwanza kuweza kuzipokea. Leo hii si niseme hata mimi nimelearn kitu. Tukutane kwenye next episode. Kwa heri.